Huku kanisani unapotaka kufunga ndoa, ndoa ni ibada, ndoa ni jambo la amani. Kwa hiyo ukitaka kufunga ndoa madhabahuni, kwa taratibu zetu za Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, tunataka upate baraka za wazazi, kwa sababu Mungu abariki wakaidi, jeuri, wasiowatii wazazi wao. Kwa hiyo tunataka uwe umetengeneza na wazazi wao, wazazi wako. Kwa hiyo tutasema lete barua kutoka kwa baba yako au mama yako kwamba ameridhia ufunge ndoa, maana yake ametamka neno la baraka. Sasa sheria ya ndoa inasema kwa yule ambaye yuko chini ya miaka 18 ndio anatakiwa aandikiwe barua ya ridhaa. Lakini sisi tunasema hata wewe kama ni mtu mzima una miaka 30 40, tunataka barua. Sio kwa sababu ya sheria ya ndoa, lakini kwa sababu ya ile mantiki ya baraka. Ni lazima wazazi wakuruhusu. Kumbuka ya kwamba kuna maeneo ambayo ulimwengu wa roho huwa unafanya registration au unaandikisha watu kwenye mamlaka zake, wakati watu wanapozaliwa na wakati watu wanapofunga ndoa. Ni maeneo ambayo ulimwengu wa roho unapambana kuhakikisha ya kwamba hawa watu wanakuwa chini ya miliki ya hizo roho. Kwa hiyo ikifika wakati unataka kuoa au kuolewa, ndipo mashangazi, mabibi wanaanza kusimama. Walipokuwa mdogo hawakuwa na shida na wewe. Kwa nini? Kwa sababu hiyo mizimu ya kwenu inataka kuhakikisha ya kwamba uko chini, hiyo ndoa itatumika chini ya hiyo mizimu. Kwa lazima wahakikishe unafuata walichokisema. Vingine sasa ndio hivyo vya kipepo. Ukiwa umemwamini Yesu lazima usimame imara kwa hekima ya kimungu. Kwa lazima upate ridhaa ya wazazi. Sasa kuna wengine labda wazazi wako ni wametoka imani nyingine, hawataki kukupa ridhaa, lakini sio kwa sababu kuna shida yoyote. Hiyo kuna namna watu tunatunza kichungaji. Kwa hiyo ziko taratibu ambazo zinakubalika. Sasa ukitaka amani na wazazi, yani huwezi kuja hapa mjini Dar es Salaam unafunga ndoa alafu mzazi wako hana taarifa. Eti umempata rafiki yako tu hapa, unasema yeye ndio atakuwa mzazi. Ushindwe kwa jina la Yesu. Muite baba yako, mlete aliyoko mkoani. Si amekulea mpaka umekuwa mtu mzima. Huwezi kuja kufunga ndoa madhabahuni kwa gharama ya kumdharau baba yako, eti kwamba sasa baba yangu muonekano wake na nini. Kweli tunarudi kule kule, roho ya Yezebeli, kwamba unajali muonekano kuliko heshima ya baba yako. Kama ana suti mshonee. Kuna watu wa namna hiyo kabisa, yani wazazi hawana taarifa, wanawadharau. Kama kuna eneo ambalo unatakiwa uheshimu wazazi wako ni wakati wa kuoa na kuolewa. Otherwise hauwezi kuwa na ndoa ambayo ni njema.